Noah anapata mashine ya kurudisha muda nyuma, anaitumia kufanya kila kosa lililomkosesha upendo wa Avery, lakini kadri anavyorudia siku ile ile, mambo yanazidi kuwa mabaya, marafiki wanabadilika, matokeo yanakuwa ya kutisha. Upendo unakuwa mchezo wa hatia na tamaa, kila jaribio linamchoma zaidi, mpaka anaanza kujiuliza kama yeye ndiye tatizo. Lakini swali linabaki, je, ukipewa nafasi nyingine, ungeweza kweli kubadilisha hatima ya moyo wako?
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuya.
Filamu inaanza na sherehe ya uchumba ambapo kila mtu anasherehekea na kueleza jinsi walivyokutana na wapenzi wao. Noah anakumbuka mara ya kwanza alipokutana na Avery Martin kwenye sherehe ya Halloween mwaka 2014 na mara moja akampenda. Avery alikuwa amevaa vazi lililotokana na moja ya filamu anazozipenda, hivyo Noah alivutiwa naye. Wakati Avery anamwagia Noah kinywaji kidogo, walianza kuzungumza na kugundua wana mambo mengi yanayofanana. Noah alitaka kumchezea piano, hivyo alimpeleka kwenye baa ya muziki wa jazz aliyokuwa akifanya kazi. Walipopiga picha kwenye kibanda cha picha, Avery alimshawishi Noah apige pozi maalum ili wawe na kumbukumbu ya muda mrefu. Baadaye walienda kwenye nyumba ya Avery kucheza mpira wa kwanza, lakini Noah akawa na njaa na kumaliza pakiti nzima ya biskuti za Cookie Crisps. Mwishoni mwa usiku Noah alijaribu kumbusu Avery, lakini simulizi inarudi kwenye hali ya sasa ambapo Avery anamwambia Noah mambo mengi kumhusu na Noah anamwona kama msichana wa ndoto zake. Katika tukio linalofuata, Avery anamkumbatia mchumba wake Ethan huku Noah akiwa na huzuni na kulewa. Anajikuta chooni na Avery anamfuata, anamwambia asihofu kwani ana sumu ya chakula tu, kisha anamwomba rafiki yake Karie aje kumchukua Noah. Karie anayependa kupiga picha matukio ya ghafla anamrekodi Noah na kisha kumhoji kuhusu hali yake. Noah anamwambia wazi kuwa bado anampenda Avery na kila mara anakumbuka usiku ule walipokutana. Baadaye wanamtembelea rafiki wa Noah aitwaye Matt na kuendelea na simulizi. Wakati Avery anamkumbatia Noah anajisikia furaha, ila Noah anatamani zaidi ya urafiki. Noah anahisi kutoridhika na urafiki pekee kwani alikuwa anatarajia nafasi nyingine, ila siku inayofuata Avery anamkiss Ethan, jambo linalomuuma Noah. Anajaribu kutafuta faraja kwa kula tena Cookie Crisps akijikumbusha siku ya kwanza waliokutana, lakini anajihisi mwenye hatia akidhani ndiye chanzo cha yote. Akiwa na huzuni anamwambia Karie kuwa Avery hajawahi kuwa na hisia kwake bali anamchukulia kama rafiki tu. Karie anamfariji kisha anaondoka kwenda kazini. Noah anakwenda tena kwenye kibanda cha picha cha kumbukumbu na kutamani apate nafasi ya kurudi nyuma. Asubuhi inayofuata anaamka na kukuta kila mtu amevaa mavazi ya Halloween na gazeti linamuonyesha kuwa amerudi nyuma kwenye wakati ule walipokutana. Anafurahi akihisi amepata nafasi mpya na anampigia rafiki yake kuwaeleza yote. Anamwona Karie akipiga picha dirishani na anajaribu kuzungumza naye kuhusu jana, lakini Karie anamchukulia kama mfuatiliaji kwa sababu hamtambui. Usiku Noah ananunua vazi zuri na anaenda kwenye sherehe ile ile. Anajaribu kumwanzisha Avery kwa kumwagia kinywaji, lakini mara hii anamzuia asianguke na kumweleza mambo yote anayoyafahamu kumhusu. Avery anashangaa na kushindwa kuelewa kwa nini Noah anajua siri zake zote. Anamupeleka kwenye baa ile ile na kumchezea muziki. Wakati huo Karie anatuma ujumbe kwa Avery akimwambia amemwona Noah na anamchukulia kama mfuatiliaji. Avery na Karie wanamshutumu Noah kwa tabia zake na kumwambia ni mlevi wa usiku uliopita. Noah anaamka asubuhi akidhani yote ni ndoto na anaamua kwenda nyumbani kwa Avery kumuomba msamaha. Anapofika anashangaa kwa sababu Avery hamtambui na anamuita mfuatiliaji aliyekuwa akimsumbua miaka 3 iliyopita. Noah anapogundua Avery hamtambui na anamchukulia kama mfuatiliaji wa zamani, anakimbia kwa hofu na huzuni. Anatambua sasa anabeba matokeo ya safari yake ya kurudi nyuma kimaamuzi. Anarudi tena kwenye kibanda cha picha na kutamani kusafiri tena. Asubuhi inayofuata anaamka na kujikuta bado yupo miaka 3 nyuma. Anamtafuta rafiki yake Matt na kumwomba msaada. Matt anamshauri afanye kama Playboy kwani anasema wasichana hupenda wavulana wenye kiburi. Anamfundisha kuwa na mtindo wa kujiamini kupita kiasi na kujionyesha kama mtu anayejiona bora kuliko wote. Noah anafuata ushauri huo na kwenye sherehe anajifanya mwenye maringo na kumtolea Avery ofa kisha kumletea kinywaji. Anajaribu kumshawishi Avery ajifungue na kumweleza siri zake binafsi, lakini Avery anakasirika na kuondoka. Noah anamfuata na kumwambia wazi anajua anampenda hata kama anakanusha. Avery anamvutia majini kwa hasira na kumwangusha ndani ya maji. Noah anamwomba msamaha na kumshika mkono, lakini anamvuta na yeye ndani ya maji. Katika mchanganyiko huo wote wanajikuta wakibusiana. Usiku huo wanajikuta wakiwa kitandani pamoja. Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata.
Lakini asubuhi Avery anaamka akikasirika na kumfukuza Noah. Noah anaamka tena mwaka 2017 akiwa kitandani mwa Avery, lakini uhusiano wao si wa heshima. Avery anamchukulia kama mtu wa mahusiano ya usiku mmoja pekee na si mpenzi wa kweli. Noah anatambua kuwa kwa kujifanya playboy ameharibu taswira yake na sasa kila mtu anamchukulia hivyo. Anajikuta akimezwa na wivu anapomwona Avery akicheka na Ethan na anajaribu kujiunga nao, lakini anachoka haraka na kushindwa. Noah akiwa amechoka na kuchanganyikiwa anamwambia Carrie kuwa haijalishi anajaribu mara ngapi, Avery kila mara anamkataa. Anamkiri kuwa anampenda sana lakini hawezi kupata moyo wake. Carrie anamwambia kuwa Avery hupenda mwanaume mwenye uwajibikaji na kazi ya uhakika. Noah anaamua kujibadilisha na safari nyingine ya muda inampeleka katika nafasi mpya. Anakutana tena na Avery kwenye sherehe ya Halloween, lakini mara hii anajionyesha kama mtu mzito na mwenye kazi nzuri. Anamwambia wazi kuwa anataka kuwa naye maisha yote na anampeleka kwenye baa ile ile ambapo ananunua vinywaji vya bei ghali. Avery anatambua kuwa Noah aliwahi kufanya kazi hapo na anashangaa mabadiliko yake. Noah anamwambia sasa ana kazi nzuri na malengo makubwa. Ghafla simulizi linahamia kwenye wakati wa sasa ambapo Noah anaamka akiwa ofisini kwake ndani ya nyumba kubwa. Anaona amenenepa kidogo na kufanikisha maisha, ana gari la ndoto zake na anaishi na Avery kwenye nyumba ya kifahari. Tuandike kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Anaona pia Carrie anaishi nao, kitu kinachomchanganya. Avery anaonekana mchangamfu, lakini Noah anajihisi hajafurahi kikamilifu kwa sababu mara nyingi yuko safarini kikazi. Anapokwenda kazini anagundua amepata kupandishwa cheo na anazidi kuishi maisha ya utajiri, lakini pia anajua ratiba yake imejaa na hata siku moja hawezi kupata mapumziko bila kuhatarisha kazi. Jioni anachelewa kwenye sherehe ya uchumba na anajaribu kuimba wimbo ule wa zamani kwa Avery, lakini sauti yake ni mbaya na anajidhalilisha. Anakimbia bafuni na kukutana na Ethan ambaye anamwambia wazi awe na aibu kwa kuwa hana furaha ya kweli. Ethan anamwambia Noah kuwa Avery hakumpenda kwa kweli na anamkumbusha jinsi alivyomchumbia siku ya sherehe ya uchumba bila kuelewa hisia zake. Noah anarejea nyumbani akiwa amevunjika moyo na kumwambia Carrie yote. Carrie anamwambia tayari alijua na anamfariji kuwa Avery alimjali ila si kwa mapenzi. Noah anatambua kuwa hakuwa chaguo sahihi kwake. Anakimbilia tena kwenye kibanda cha picha na kurudi miaka 3 nyuma. Mara hii anamleta Ethan pamoja na kumtambulisha kwa Avery. Baada ya muda Noah anaona kuwa Ethan ndiye anayefaa zaidi kwa Avery. Wakati huo yeye mwenyewe anaanza kukaribiana zaidi na Carrie, anampeleka kwenye baa na wanazungumza kuhusu muziki na kugundua wana mambo mengi yanayofanana. Noah anatambua kuwa kila mafanikio aliyowahi kuyapata yalihusishwa na Carrie kwa namna moja au nyingine. Wanapokaa pamoja wanajenga ukaribu mkubwa na Noah anahisi Carrie ndiye anayemfaa kweli. Hadithi inarudi kwenye wakati wa sasa ambapo Noah anaamka nyumbani kwa rafiki yake Mark na kugundua hajawahi kukutana na Carrie. Anajaribu kumweleza kuhusu miaka 3 iliyopita na jinsi walivyolingana, lakini Carrie anamkwepa kwa hofu na kumwambia ana miadi mingine. Noah anatambua sasa jukumu lake kubwa lilikuwa urafiki na Avery na kwamba mapenzi yake ya kweli ni Carrie. Anapojaribu kurudi tena kwenye kibanda cha picha anakuta kimeuzwa na kukata tamaa, anakunywa pombe kwa huzuni. Lakini ghafla Avery anaingia akiwa na Ethan na kumwambia kibanda kiko nyumbani kwake kwa sababu alijua Noah atakihitaji. Noah anapofika nyumbani kwa Avery anakuta kibanda cha picha kimehifadhiwa pale. Anafanya ombi lingine na anarudi miaka 3 nyuma. Safari hii anaamua kujiheshimu na kuishi kama alivyo. Anaamka siku ya harusi ya Avery akiwa na kumbukumbu zote za safari zake za nyuma. Kwenye sherehe ya uchumba anakutana na Carrie na kuanza mazungumzo kuhusu muziki. Mara hii anajitahidi kutokuwa na hofu wala maringo. Anamsikiliza na wanacheka pamoja. Avery anaondoka na Ethan huku Noah akibaki karibu na Carrie. Wanatoka wote watatu, lakini Carrie anageuka kuwa kiongozi wao kama zamani akipiga picha za ghafla. Noah anaendelea kumfuatilia kwa kamera yake ndogo na picha zinamuonyesha akiwa na furaha ya kweli. Mwishowe tunapata mfululizo wa picha zinazoonyesha yeye na Carrie wakiwa pamoja kwa furaha na upendo.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script, na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haito kugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.